James Bunuma. Kweli tarehe 27 Machi nilikutana na watu wa Simba Sports Club na watu wa Yanga Sports Club, na nina mpango pia kukutana na wadhamini wa Kariakoo Derby, benki ya NBC. Lengo letu kubwa ilikuwa kuwakutanisha wao, wakutane waongee, wakutane wao waongee. Masuala ya ligi yanasimamiwa na TFF na bodi ya ligi, na waziri hawezi kuyaingilia kwa kanuni za FIFA kama mnavyofahamu. Lakini ni jambo ambalo kama nilivyosema, Kariakoo Derby imepata umaarufu wa kimataifa na sasa ina wafuasi wengi. Kwa hiyo wizara ilichofanya ilikuwa ni kuwaleta wale pamoja ili tuanze mchakato wa wao kufikia maridhiano na maelewano ambayo hatimaye yatafika mahali ambapo wale wenye dhamana ya kisheria, kikanuni kutoa tamko watatoa tamko. Lakini kazi yangu ni kuendelea kuwaweka pamoja ili tufike mwafaka ambao utakapokamilika wa kutangaza, sio wizara wala waziri, ni yule ambayo sheria imempa dhamana ya kusimamia mambo hayo. Lakini mambo kama hayo yanapotokea hauwezi kukaa pembeni. Lengo lako ni kuwaleta kaeni, nini kimesibu. Na katika taaluma ya kuwaleta watu ambao wana tofauti, moja ya jambo kubwa, na ndio maana hata nyinyi waandishi wa habari siku hizi sijui kama bado mna embargo. Neno embargo mnalijua? Mnalijua eh? Sasa mambo mengi yanapokuwa embargo sio kwa lengo la kuwanyima watu habari, ila wakati wake haujafika. Si ndio bwana Bunuma? Unajua embargo? Sasa sio kwangu mimi. Wale wanaohusika jambo hili bado liko embargoed, na baada ya hapo litafika. Lakini kikubwa kuliko yote, sisi ni nchi ambayo hatuna budi kuwa na fahari kwamba tuna derby. Mimi wanaita derby, baadaye nikaambiwa sio derby, maana umeshota kwa sababu sema debe, ume derby. Ni derby muhimu sana. Kwa hiyo kwa wakati mwafaka mambo yanaendelea na hakika kabisa wanaohusika watasema. Lakini nawaomba Watanzania wawe na subira, kwa sababu jambo hili sasa, hizi klabu zina wafuasi na wapenzi na mashabiki Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Kongo, Zambia, Afrika Kusini na wengine wako nje pamoja na sisi. Kwa hiyo hiyo heshima hatuna budi kuienzi na kuitunza. Na mimi naamini kabisa mwisho wa siku heshima hiyo itafanya tufikie mahali pazuri. Tumefika wapi? Bado ni embargo. Na mwandishi wa habari anajua embargo. Ambaye hajui embargo sio mwandishi wa habari. Amedandia taaluma isiyokuwa yake. Twende kwa